Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Joremtradingcompany. Leo hii tunakuletea somo lingine jipya linaitwa Muster List. Ndugu mtazamaji na wengineo, sasa muster list ni kitu gani? Tunapokuwa ndani ya vyombo vyetu vya usafiri wa majini, tutazungumzia meli, kunakuwa na kitu kinaitwa muster list. Ili inapotokea dharura tuweze kupambana nayo kwa ipasavyo, lazima kuwe na mpangilio wa jinsi ya kupambana ile dharura. Kwa mfano, imetokea dharura ya moto, labda imetokea moto ama fire tunasema, ama imetokea dharura ya meli kuzama, meli kuzama ndani ya chombo. Hivyo basi tuweze kupambana na ile dharura, lazima kuwe na mpangilio ambayo pambana ile dharura. Mpangilio huo tunazungumzia muster list. Sasa muster list ni nini? Muster list tunasema ni orodha ya mabaharia wote melini ambayo inaonyesha majukumu yao wakati wa dharura. Ni orodha ya mabaharia ambayo huonyesha majukumu yao wakati wa dharura. Tunasema muster list kama muster list ni orodha ya mabaharia wote melini ambayo huonyesha majukumu yao wakati gani? Wakati wa dharura. Tunasema dharura inapotokea ndani ya chombo, kwa mfano meli ya abiria imebeba abiria 1500. Ndani ya abiria hawa kuna mabaharia. Mabaharia wale inapotokea dharura, kila mmoja itamwonyesha majukumu yake wakati wa dharura katika meli ya abiria. Kwa mfano meli inazama, jukumu la baharia itakuwa ni nini? Umeona? Sasa jukumu hilo la baharia linapatikana kwenye muster list. Umeona? Kwa hiyo muster list ndani ya chombo ni muhimu sana ndani ya chombo ili ikuonyeshe majukumu yao in case of emergency. Umeona? Wakati wa dharura utaona kwa kutumia muster list. Lakini sasa muster list yenyewe kama muster list inaonyesha nini basi muster list? Ama vitu gani ambavyo nikiviona katika muster list? Na uzuri wa muster list kwamba inafanya kila mmoja kuweza kupangilia majukumu yao, kuanzia captain, kuanzia chief officer, second officer, tukija upande wa engine, chief engineer, second engineer na wengineo mpaka mabaharia wa kawaida. Kila mmoja majukumu yake wakati wa dharura. Sasa muster list yenyewe itaonyesha vitu gani? Katika muster list nitaona general emergency alarm, emergency signal. Tunaona milio mbalimbali ya dharura. Katika muster list itakuonyesha milio mbalimbali ya dharura. Itawekwa muster list namna hii, itaonyesha serial number, jina, dharura, lakini huku chini watakuandikia general emergency alarm inaliaje, mlio wa dharura, watakuandikia fire alarm inaliaje, watakuandikia man overboard inaliaje. Kwa hiyo utaona katika muster list inakuonyesha milio mbalimbali ama ishara mbalimbali za dharura, general emergency signals ama general emergency alarm. Lakini vile vile muster list itakuonyesha majukumu, itaonyesha majukumu ya kila mmoja, majukumu ya kila mmoja wakati wa dharura. Katika muster list itaona majukumu ya kila mmoja wakati wa dharura. Hiyo pia itakuonyesha. It specifies the details of general emergency alarm signal. Hiyo ya kwanza. Ya pili inasema it shows the duties assigned to crew during an emergency. Itakuonyesha majukumu ya kila mmoja ambayo amepangiwa wakati wa dharura, ana majukumu gani. Lakini kingine katika muster list nitaona nini basi? Sehemu ilipo muster station. Sasa swali linakuja, muster station ni nini? Umeona? Katika muster list pia nitaona sehemu ilipo inapatikana muster station. Je, muster station ni kitu gani? Tunasema muster station ni sehemu ya kukutanikia wakati wa dharura. Muster station ni sehemu ya kukutanikia wakati wa dharura. Muster station ni sehemu ya kukutanikia wakati wa dharura. Hiyo ndiyo muster Station. Kwa katika chombo chetu ama katika meli kunakuwa na muster station na inawekwa alama kwamba hiyo ndio muster station. Wakati wa dharura, mabaharia pamoja na wengineo tunakutana kwenye sehemu ya kutanikia kwa ajili ya kupambana ile dharura. No. Lakini kingine pia tunasema katika muster list lazima kuwekea hiyo muster station. Kitu kingine pia itakuonyesha nani mwenye amri ya kutoa neno abandon ship. Mtu mwenye mamlaka ya kutoa neno abandon ship. Mtu mwenye mamlaka ya kutoa neno abandon ship. Umeona? Katika muster list katika muster list tunasema shall specify how the order to abandon ship will be given. Yule mtu ambaye ana mamlaka ya kutoa hilo neno ya abandon ama jinsi gani ya kutoa neno abandon ship itaonyeshwa kwenye muster list. Tunasema abandon ship ni kitu gani basi? Abandon ship, neno abandon ship. Abandon ship. Abandon ship ili ni tendo la kuhama meli, linaitwa abandon ship. Kwa mtu mwenye mamlaka ya kutoa tendo hili la kuhama meli ama oda hii ya kuhama meli inatolewa na master wa meli ama nahodha wa chombo. Atatoa oda now abandon ship. Oda hiyo, kwa nini basi itolewe oda hiyo? Kwa nini watoe oda ya abandon ship? Anatolewa oda ya abandon ship baada ya juhudi zote za kupambana na dharura zimeshindikana. Kimbilio la mwisho ni abandon ship, kwamba meli imetokea moto, tumepambana moto lakini tumeshindwa, basi kimbilio la mwisho ni kitendo la kuhama meli, tunasema ni abandon ship. Lakini oda hiyo inatolewa ama amri hiyo inatolewa na master kwa mdomo wake mwenyewe, ndio inatoa amri hiyo ya abandon ship. Lakini hiyo basi utaonyeshwa pia kwenye muster list kwamba jukumu la kutoa neno abandon ship la nahodha kwa mdomo wake mwenyewe. Location of the muster list, where you can find the muster list? Ni sehemu gani utaipata muster list ndani ya meli? Sehemu inapopatikana muster list. Cha kwanza tunasema bridge. Sehemu ya muster list, bridge. Bridge ni chumba cha kuongozea meli ambapo pia itawekwa muster list. Umeona? Sehemu za accommodation, sehemu za makazi, accommodation. Hizi ni sehemu za makazi. Pia wanakubandikia hiyo muster list, lengo ni kuonyesha majukumu ya kila mmoja wakati wa dharura. Sehemu nyingine mess room, watakuwekea mess room. Hiki ni chumba cha kula chakula ama chumba cha chakula katika meli. Pia utawekewa hiyo muster list, lengo mabaharia mara kwa mara waweze kuona na kuwakumbusha inapotokea dharura jukumu lake ni nini la kufanya in case of emergency. Sehemu nyingine pia watakuwekea pia allowance na kadhalika. Unaona, hizo ni baadhi tu ya sehemu ambazo zinapatikana muster list. Tunasema lengo kubwa la muster list ni kuonyesha majukumu yetu wakati wa dharura. Kwa hivyo anapowekewa mara kwa mara hizi sehemu inamsaidia kumkumbusha majukumu yake ni nini wakati wa nini? Wa dharura. Ndio kubwa la kuwekwa kwa muster list. Hiyo ni rahisi sasa kupambana na dharura wakati tayari mnakuwa na muster list. Tunapokuwa na muster list ndani ya chombo inasaidia kila mmoja kuweza kumfanya akae position yake ama nafasi yake ya dharura. Kwa dharura inapotokea meli kuzama ama meli kushika moto ama mtu kwa ndani ya maji ama tunaita man overboard, itasaidia basi kila baharia kujua jukumu lake kwamba huyu jukumu lake ni kushusha rescue boat, huyu jukumu lake ni kutayarisha vifaa vya kuzimia vya tiba, huyu jukumu lake ni kwenda kumuokoa. Hiyo ndio muster list. Hivyo basi wenye vyombo ni muhimu sana kuwa na muster list ndani ya chombo ili kutukumbusha, lakini sio tu mabaharia, hata wale pia ambao wenye vyombo vidogo vidogo wawe na uwezo pia wa kuweka muster list zao ili kuonyesha majukumu ya kila mmoja inapotokea dharura. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama Merikebu, hapa ndio mwisho wa somo letu la muster list. Tumesema tunakumbusha tena muster list ni muhimu sana katika vyombo vyetu vya usafiri wa majini na mzia baharini, maziwani na kadhalika. Cha kwanza tumeona muster list ni kitu gani, tukasema ni orodha mabaharia yanaonyesha majukumu yao wakati wa dharura. Lakini pia muster list ina nini basi, nini inaonyesha ndani ya muster list? Kwamba hii ndio Ndio muster list. Imekuona pale kwa muster list inaonyesha majukumu ya kila mmoja in case of emergency, lakini pia ni nani mwenye mamlaka ya kutoa amri ya kuhama meli. Tukaona pia nini maana ya tendo la kuhama meli ama abandon ship. Tukazungumzia kwamba abandon ship ni tendo la kuhama meli baada ya juhudi zote za kupambana dharura zimeshindikana. Kwa hiyo last resort abandon ship. Kwa hiyo mwenye mamlaka ya kutoa abandon ship ni nahodha ama master wa meli kwa mdomo wake mwenyewe. Tukazungumzia pia hizo muster list zinapatikana wapi? Tukasema zinapatikana bridge, engine rooms, zinapatikana muster station na kadhalika. Lakini tukasema muster station ni nini tena? Tukazungumzia kwamba muster station ni sehemu ya kukutanikia wakati wa dharura. Kwa madhara yametokea ya moto, sehemu kukutanikia wakati wa dharura tunasema ni muster station. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, usisahau kubonyeza subscribe na alama kengele, na vile vile kama unapenda kipindi chetu tunaomba ubonyeze like. Ulikuwa na mimi Captain Josiah kutoka kampuni yetu ya Jorem Trading Company. Karibu.